Baada ya maelezo yaliyosheheni ufahamu wa kutosha kwa Watanzania katika mikoa yenu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nichukue fursa hii, kwa kuwa yeye ndio mwenye wizara hii ya TAMISEMI, kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea nayo, kwa kuwa taarifa mlizozitoa ni taarifa za matumaini kwa Watanzania, kwa wananchi, hasa wananchi ambao wapo katika mikoa yenu. Na kwa kuwa waheshimiwa wakuu wa mikoa mmeweka miadi katika maeneo ambayo bado mchakato wa ujenzi unaendelea, lakini miadi mliyoweka, yani commitment nyingi zimekuwa ni chanya katika maeneo yenu, kukamilisha baadhi ya maeneo yaliyobaki. Na kwa kuwa miadi mingi mlioiweka, yani commitment, mmedai nyinyi wenyewe kwamba kufikia tarehe 15 mwezi Januari majengo karibu yote yatakuwa yamekamilika na vijana wetu, watoto wetu wataendelea na masomo katika maeneo hayo. Naomba niwathibitishie kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi Januari, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo amenielekeza, hakikisheni majengo yote yamekamilika kama mlivyoahidi kwa yale majengo ambayo bado hayajakamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Januari. Na mimi na wasaidizi wangu baada ya tarehe 15 Januari tutapita kujiridhisha kutokana na taarifa ambazo mmetupatia. Tutapita kila mkoa, tutapita kila wilaya, tutapita katika kila halmashauri kukagua miradi mbalimbali, hasa miradi hii ya elimu kama ambavyo ninyi wenyewe mmeweka ahadi, na kwa kuwa viongozi wetu wanafuatilia moja kwa moja mubashara ahadi hizo, nendeni mkazikamilishe kama ambavyo mmeahidi kwamba ifikapo tarehe 15 Januari majengo yote yatakuwa yamekamilika. Na mkumbuke kwamba kuanzia Januari 2024 serikali inaanza kutekeleza mtaala mpya kwa darasa la kwanza na darasa la tatu. Nichukue fursa hii pia kuwahimiza umuhimu wa kusimamia maelekezo kama ilivyoelekezwa na sera mpya ya elimu. Na kwa kuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tutakuwa na kikao na maafisa elimu kote nchini, nichukue fursa hii pia kumwelekeza Katibu Mkuu kwa kushirikiana pamoja na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili tuweze kushiriki kwa pamoja katika kikao hiki ambacho kitakwenda kutoa ufahamu wa sera hii mpya ya elimu kama ambavyo inasisitizwa na wenzetu wa Wizara ya Elimu na watekelezaji wakuu, tukiwa sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Eneo la tatu ni waelekeze wakuu wa mikoa wote kuhakikisha kwamba shule zote zimesajiliwa mara moja, hasa shule za wasichana, na zianze mara moja kupokea wanafunzi. Ninatambua ipo mikoa ambapo wamekamilisha kwa asilimia kuanzia 75 mpaka 80, lakini bado hamjazisajili shule hizo na hazijaanza kupokea wanafunzi. Lakini ipo mikoa ambayo shule zimekamilika kwa asilimia 60 na tayari zimesajiliwa na zimeanza kupokea wanafunzi kama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa wote kuhakikisha kwamba shule zote zimesajiliwa na mchakato wa kupokea wanafunzi unaendelea. Eneo lingine, nawataka wakuu wa mikoa wote nchini kuhakikisha mnasimamia mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na kuhakikisha kuwa kunakuwa na mahudhurio ya wanafunzi wote bila masharti. Eneo lingine ni kusimamia kuwepo kwa bajeti ya chakula kwa wanafunzi katika shule zote za bweni, kwa kuhakikisha kwamba mnafanya marekebisho, yani budget reallocation, ili wanafunzi wa bweni waweze kupata chakula kama inavyokusudiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine ni kusimamia watendaji wote wa mikoa na halmashauri kuhakikisha kwamba miradi inasimamiwa, miradi inatekelezwa katika maeneo yao na kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Katika eneo hili lazima tukiri kwamba jukumu la usimamizi wa miradi si jukumu la wakurugenzi wa halmashauri peke yake. Mradi wowote utakaokuja katika mikoa yenu, basi hakikisheni wakuu wa mikoa mnatambua miradi husika na mnaisimamia utekelezaji wake kwa kufuata taratibu zote za utekelezaji wa miradi kama ambavyo imeainishwa katika sheria, taratibu pamoja na kanuni. Eneo lingine ni kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha za miradi yanazingatia miongozo, yanazingatia taratibu zilizopo ili kuepuka kutokamilika kwa miradi na miradi hiyo kuwa viporo. Na kama ambavyo nimetoa maelekezo nikiwa mkoa wa Simiyu, katika kila mradi ambao umekusudiwa kutekelezwa na serikali, wakuu wa mikoa hakikisheni wakurugenzi wanasaini fomu maalum, wao, wahandisi pamoja na maafisa manunuzi, ili kuthibitisha kwamba fedha walizopokea zitaweza kukamilisha mradi husika kwa wakati uliokusudiwa. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, hakikisha kwamba eneo hili unalisimamia. Kwa fedha zinazopelekwa katika kila halmashauri, kuhakikisha kwamba wakurugenzi wanasaini fomu maalum, commitment kwa Watanzania, kuhakikisha kwamba fedha hizo zitatumika katika kuhakikisha kwamba mradi uliokusudiwa unakamilika. Na fomu hizi zisainiwe pamoja na wakurugenzi wa halmashauri, maafisa manunuzi pamoja na maafisa mainjinia, wahandisi katika maeneo husika. Eneo lingine ni kuhakikisha mamlaka ya serikali za mitaa wanazingatia taratibu za manunuzi za umma, na hili wakuu wa mikoa ni waagize msiwaachie wakurugenzi au maafisa wanaohusika peke yake. Ninyi muwe na mkono wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba taratibu zilizokusudiwa na sheria, kanuni na miongozo inafuatwa kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa. Eneo lingine ni kuhakikisha halmashauri hazivurugi na kwenda kinyume na utaratibu wa force account katika ujenzi unaozipa mamlaka kamati za ujenzi, kamati za ununuzi na mapokezi ya shuleni, na kusababisha kuchelewa kuanza kwa ujenzi, kukiukwa kwa miongozo ya manunuzi na matumizi mabaya ya fedha za miradi. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa katika maeneo yenu kote nchini kuhakikisha kwamba miradi inasimamiwa ipasavyo, na kwamba iwapo halmashauri itakapoharibu basi mkoa husika utambue kwamba si jukumu la halmashauri au ya mkurugenzi peke yake. Maana yake ni jukumu la kila mmoja katika mkoa kusimamia fedha za Watanzania, kusimamia fedha ambazo Mheshimiwa Rais anakesha kila siku kuzitafuta na kuzipeleka kwa Watanzania ili kuboresha maisha ya Watanzania na ustawi wao katika maeneo yao. Kwa hiyo niwaelekeze wakuu wa mikoa kusimamia miradi yote ambayo inakuja katika mikoa yenu, na jukumu la usimamizi wasiachiwe wakuu wa wilaya peke yake, wasiachiwe wakurugenzi peke yake. Jukumu hili ni la kila mmoja wetu katika kila mkoa. Na maana yake ni kwamba mkoa ambao hautafanya vizuri, basi mkuu wa mkoa katika mkoa husika utakuwa unawajibika moja kwa moja kuhakikisha kwamba mkoa wako unafanya vizuri katika miradi, halmashauri zako zinafanya vizuri katika miradi. Hii iende sambamba na usimamizi wa miradi pamoja na kusikiliza kero za wananchi na kero za watumishi katika maeneo yenu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kikao hiki kilikuwa ni cha kwake, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kikao hiki, na ninaamini Watanzania katika kila maeneo wamepata taarifa sahihi ya upokewaji wa wanafunzi kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2024. Ni jukumu sasa la kila mzazi, ni jukumu la kila mlezi kutambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia fedha nyingi kujenga miundombinu ya shule, lakini pia ameendelea kutumia fedha nyingi kila mwaka takriban karibu bilioni 800 kwa elimu bure bila malipo. Niwaombe wazazi na walezi, sasa ni wakati ni sasa kuwapeleka watoto shule, kwa kuwa elimu ni bure kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Baada ya maelezo haya, nawashukuru sana. Ninawatakia wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa na wasaidizi wenu wote heri ya mwaka mpya 2024, na asanteni sana kwa kunisikiliza.